بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1442، katika darsa ya kitabu Fiqh al-Ad'iyah wal Adhkar لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. بإذن الله تعالى katika kikao cha leo tutaanza kuzungumzia adhkarun naum, adhkar zinazofungamana na Muislamu anapotaka kulala. Kuna dhikr ambazo zimethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakikana Muislamu aseme kabla ya kulala. قال حفظه الله: إن من الأوراد المباركة التي كان يحافظ عليها النبي الكريم صلى الله عليه وسلم كلما أوى في الليل إلى فراشه لينام. Katika nyuradi mubaraka ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akidumu kuzileta kila anapoingia katika tandiko lake usiku kwa ajili ya kulala. Ma thabata fi sahih عن أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها، حديثه iliyothubutu katika Sahih al-Bukhari, أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها asema أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا أوى إلى فراشه كل ليلة جمع كفيه ثم نفث فيهما. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapoingia katika tandiko lake kila usiku hukusanya viganja vyake viwili kwa pamoja, kisha akapuliza katika viganja vyake huku akisoma faqaraa qul huwallahu ahad wa qul a'udhu birabbil falaq wa qul a'udhu birabbin nas. Hizi sura tatu akisoma. Thumma yamsahu bihima mastata'a min jasadihi, kisha hufuta na kupangusa kile anachoweza katika mwili wake, kujifuta. Yabda'u bihima ala ra'sihi wa wajhihi wama aqbala min jasadihi, mwanzo huanza na uso na kichwa chake na uso wake na sehemu za mbele za mwili wake. Yaf'alu dhalika thalatha marrat, akifanya hivi mara tatu, bimaana akirejelea kitendo hiki tulichokitaja mara tatu. Mara ya pili pia aweka viganja vyake pamoja, asoma hizi sura tatu huku akipuliza, kisha akijifuta tena, iwaweka tena, kusoma akipuliza, kisha ajifuta katika mwili wake. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: فهذا تعوذ عظيم وحرز للإنسان. Ikiwa ni ulinzi wataka wa Allah, basi huu ni ulinzi mkubwa wa utaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika ni hirz, bimaana ni hifadhi kwa Muislamu wakati anapokuwa amelala. Wahafidhun lahu biidhnillahi min an yamassahu fi manamihi makruh. Na ukifanya kitendo hiki kwa namna alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Biidhnillahi ta'ala utapata hifadhi katika usingizi wako kutokamana na kile unachokichukia kikupate, au yanalahu sharrun au adha, na ni hifadhi kutokamana na wewe kupatwa na shari au udhia, au yusibahu shay'un min alhawami almu'dhiyati au alhasharati alqatila. Kadhalika ni hifadhi asije akapatwa na wadudu wenye kuudhi kama nge, tandu na wengineo, hata komba mwiko pia huudhi. Saa ingine watu huenda katika mahospitali kwa sababu labda kikomba mwiko kimeingia masikioni, kidudu kidogo tu kikaingia masikioni ikawa ni sababu ya kuleta nini, udhia. Au mdudu yoyote aweza kuja akakudhuru wakati wewe umelala, au vidudu vinavyokuwa sababu ya kuua kwa sumu waliokuwa nayo, nyoka na hao nge na wengineo. La siyama wal insanu inda naumihi yakunu ghafilan an kulli ma yaji'u ilayhi, haswa haswa mtu akiwa amelala huwa hajui kile kinachomjilia, maana yuko katika ghafla, hajui chochote ambacho humjilia wakati yeye amelala. Wa an jami'i ma yahduthu lahu, na hajui chochote kinachompata katika wakati ule amelala. فإذا اشتغل عندما يأوي إلى فراشه بهذا الورد العظيم والحرز المتين حفظ بإذن الله وكفي ووقي. Kwa akijishughulisha wakati anapokwenda katika tandiko lake kulala kwa huu uradi adhimu na hii hirz iliyo na nguvu, maana atafuta ngome na kizuizi kitakachomuhifadhi, biidhnillahi ta'ala atahifadhiwa na kutoshelezwa kutokamana na kila ambacho ni cha udhia kinachoweza kumsibu akiwa amelala. Walam yazal alayhi min Allahi hafidhun ila an yusbiha, na hata wacha kuhifadhika maadamu amesoma hizi adhkar, hata wacha kuhifadhika mpaka asubuhi ipambauke. وهذا يؤكد أهمية محافظة المسلم على هذا الورد كل ليلة عندما يأوي إلى فراشه لينال هذا الحفظ ولتتحقق له تلك العناية والرعاية. Na hili jambo latilia mkazo umuhimu wa Muislamu kudumu katika uradi huu kila usiku anapokwenda kulala, ili apate hifadhi hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ili kuhakiki kule Allah Subhanahu wa Ta'ala kumuhifadhi katika usiku wake kama ule, basi ashikamane na hii dhikr, na ni jambo ambalo ni sahali kwa mtu yoyote kulifanya. Walillahi alhamdu wal minna, ni nadra kupata Muislamu hakuhifadhi hizi sura tatu, Suratul Ikhlas, Falaq na Suratul Nas. Hana isipokuwa ni akusanye viganja vyake, asome huku akipuliza katika viganja vyake, kisha ajifute mwili wake kuanzia kichwa, uso, sehemu za mbele na sehemu za nyuma, kwa kadri ya pale ambapo iweza kugusa, basi na afanye hivyo. Biidhnillahi taala itakuwa ni sababu ya kumuhifadhi yeye kutokamana na shari yoyote ambayo yaweza kumpata mwanadamu akiwa amelala. Hili ni jambo muhimu sana. وقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحافظ على هذا الورد أشد المحافظة ولا يترك قوله في كل ليلة. Mtume صلى الله alikuwa akidumu sana katika hii dhikra, hawachi, kila usiku akifanya hivi. ومما يدل على عظم عناية النبي صلى الله عليه وسلم به, katika dalili ya kuonyesha namna Mtume salama alivyokuwa akitilia mkazo hili jambo, ma thabata fi baadhi turuq alhadith, ni kile kilichothubutu katika baadhi ya njia za hii hadithi, anna Aisha radhiyallahu anha qalat falamma ishtaka sallallahu alayhi wasallam kana ya'muru an af'ala dhalika bihi. Tizama, Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka alipokuwa mgonjwa katika yale maradhi yake ambayo alikufia, Alikuwa akimwamrisha Aisha amfanyie hivi, yani amwamrisha Aisha radhiallahu anha awe yeye ndiye atakayesoma kisha amfute katika nini, katika mwili wake, kwa sababu yeye alikuwa hawezi kwa yale maradhi yalivyomzidia. وثبت في الصحيح عنها رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان ينفث على نفسه في مرضه الذي قبض فيه بالمعوذات. Hii pia imethubutu katika sahih Bukhari na Muslim kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijipulizia nafsi yake, bimaana namna yake akifanya katika anapotaka kulala, katika maradhi yake ambayo alikufa alayhi salatu wassalam, alikuwa akijifuta mwili wake baada ya kusoma hizi muawidhat kama tulivyoeleza hapo. Falamma thaqula kuntu ana anfuthu alayhi bihinna, alipopata uzito Mtume sallama kuwa hawezi sasa kujifanyia mwenyewe, ikawa mimi ndiyo namfanyia. Faamsahu biyadi nafsihi libarakatiha, lakini nikimfuta humfuta kwa mikono yake yeye mwenyewe, kwa sababu mikono ya Mtume sallam ya nini? Yana baraka. Mikono ya Mtume sallam yana baraka, kile anachokishika Mtume sallam ana baraka. Na hii ni hasa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asije mtu leo akatuambia mikono yake na baraka eti ajiweka daraja sawa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa usije leo ukajifanya tembea na mikono yako hivi kama mchawi. Kuna nini? Ati njoo nikufute na baraka. Huna baraka yoyote wewe. Wewe una maradhi wewe. Tena hawa mara nyingi ndio waambukiza maradhi hao, kwa sababu shikashika watu huku na nini. Hakuna yoyote ambaye ana baraka katika mikono yake, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake alayhi salatu wassalam. Wacha watu wa leo, hata Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah, na Umar na Uthman na Ali radhiyallahu anhu majma'in, na wengineo katika masahaba, hakuna hata mmoja aliyedai baada ya Mtume sallam kuwa mkono wangu na baraka ndo hapa, kikuwekea kitwani mkono wangu we basi mambo yako kwisha. Au hankachifu yake kama wanavyoitakidi baadhi ya makundi ya mashia kuwa akijifuta lile jasho lake basi akikupa wewe kwisha mambo yako wewe. Jamaa watakuomba kweli kweli, niuzie niuzie, lakini wajinga ndio waliwao. Kitambara yani kimenunuliwa dukani, kisha kikafutwa jasho la mtu, kisha kiwe na baraka. Sasa baraka gani? Mbona jamaa tufanya na wajinga kiasi hiki bana? Halafu mtu yuko tayari atoe pesa kwa ajili ya kununua kile kitambara ili akiweke nyumbani kimtilie baraka. Mulisikia wapi masahaba kwa mfano akimwambia Abubakar as-Siddiq radhiyallahu anhu baada ya Mtume sallam kuwa kuna kitambara labda njifutia nacho, watu wakiparikia wakipigania? Hakuna jambo kama hili. Hili ni hasa kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallam. Kuna watu wataka kujiweka wao daraja sawa na Mtume Muhammad sallam. Hatuwapi daraja hiyo hata siku moja, itabakia na mtume wetu peke yake. Kwa usije wewe ukataka kujitia kwenye daraja ya mtume wetu sallam. Hii ni yake yeye peke yake special. Kwa ukija wewe ukisema yako pia mimi kama mtume, wewe hii daraja huwezi kuifika hata ukafanya nini. Hii ni daraja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hakupewa yote mwingine katika huu umma baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hapa ndio maana Aisha radhiallahu anha akawa achukua mikono yake mwenyewe Mtume sallam akimfuta, kwa sababu mikono yake alayhi salatu wassalam ina baraka alayhi salatu wassalam. فكان صلى الله عليه وسلم يحافظ على هذا التعوذ إلى آخر حياته ولم يتركه حتى في مرضه الذي مات فيه. Mtume salama hii dhikri hakuiwacha mpaka mwisho wa maisha yake, ameendelea hivi hivi hata katika yale maradhi ambayo alikufia Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. فيأمر عائشة رضي الله عنها أن تمر يده إلى على جسده. Mtume salama akimwamrisha Aisha achukue mikono yake, wakati ule alikuwa na uzito hata kuinua mikono yake, akimpitishia katika nini mwili wake, liadami tamakkunihi min fi'li dhalika bisababi almaradhi walwaja', kwa sababu Mtume salama alikuwa hawezi kufanya mwenyewe kwa ajili ya maradhi na maumivu aliyokuwa nao alayhi salatu wassalam.
Wa qawlu Aisha radhiyallahu anha fi alhadith kana idha awa ila firashihi, ay idha raja'a ilayhi, akirudi katika tandiko lake, wa dhammahu firashuhu, ikawa lile tandiko lake asha lala juu yake, wa dakhala fihi, ameingia katika tandiko lake. Wa minhu almawa wa huwa almakanu alladhi ya'wi ilayhi alinsan, inatokea na neno almawa, sehemu ambayo mtu huregea akajiweka ndani yake. وقولها كل ليلة فيه دلالة على محافظة النبي صلى الله عليه وسلم على هذا التعوذ في جميع لياليه. Hapa Aisha akasema kila laila. Hapa kuna dalili ya kuwa Mtume sallam hili jambo alikuwa akilifanya kila usiku, haliwachi alayhi salatu wassalam. Wa qawluha jamaa kaffayhi ay dhamma yadayhi wa alsaqa ihdahuma bil ukhra, alikuwa akikusanya viganja vyake namna hii, kishikisha huku kulia na kushoto pamoja, si kusoma huku kwa mbalimbali, la, pamoja. Mtume sallam alikuwa akikusanya pamoja hivi. Wahuma maftuhatani ila jihati wajhi, vikiwa vimefunguka vikielekea nini? Uso wake. Liyubashira an-naftha fihima, ili moja kwa moja apulize katika viganja vyake. Wa qawluha thumma nafatha fihima ay liyadaini, kisha upuliza katika mikono yake miwili. Wa nafthu shabihu an-nafkhi wa huwa aqallu min at-tafli. Nafth imefanana na mtu kupuliza, na ni chini ya taftafil, ni kule kutema mate. Lakini hapa huwa khuruju alhawa min alfami ma'a shay'in yasir min arriq, ni kule kutoka upepo katika mdomo ukipuliza pamoja na mate kwa mbali, yani ukawa wapuliza, si kutema mate, yani wapuliza na mate kwa mbali. Unaposoma wajipulizia katika nini? Viganja vyako. Wa qawluha thumma masaha bihima mastata'a min jasadihi, kisha baada ya kupuliza katika viganja vyake anaposoma hizi sura hufuta kile anachoweza katika mwili wake. Fihi dalilun ala anna sunnata an yamsaha biyadihi mastata'a mashahu min badanihi, na hapa kuna dalili ya kuwa ni katika sunna kufuta kwa viganja vyake kile anachoweza kukifuta katika mwili wake afute. Wa mimma yanbaghi an yu'lama huna, kuna jambo muhimu hapa takana lifahamike, anna masha alwajhi walbadani khasun bihadha almawtin, kule kufuta uso, kufuta kiwiliwili ni hasa katika sehemu hii. Kwa usichukue wewe sehemu hii ukaipeleka kwingine. Kuna wengine akisikia adhana yeye ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, afanye vidole vyake vya gumba, na mnafikiri mshaona baadhi ya watu wafanye hivi, afanye vidole vya gumba. Kuna mmoja ami mtu hata si msomi, lakini anasema ni mwana mtu yafanye hivyo. Kwa nini wewe wafanye hivyo? Asema hajui sasa aeleze sababu, asema niko tayari kutoa macho yangu kwa ajili ya Mtume sallam. Yule bwana akamwambia Mtume hana haja na macho yako, yaona uchafu wote huko, kila mahali uenda kuangalia uchafu uchafu, yaishi UK, kitoka tu una balaa pale, macho yako hana haja nayo. Nani aliyekuambia kwa dalili gani kwa watu wafanye hivi? Na wengine anapomaliza kuswali utamuona yuko pale pale amekaa ajifutafuta. Kwa nini wafanye hivyo? Asema sijui nasoma Alam Nashrah kisha nafuta mwili wangu. Kilichothubutu kwa Mtume sallama kitendo hiki ni pale anapotaka nini? Kulala. Kwa usichukue dua ya chooni kuingia chooni ukaiweka kuingia msikitini. Sio mfahamu eh? Wewe waingia msikitini, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wa hapa kuna khubuth wal khaba'ith. Hapa ni Allahumma ftah li abwaba rahmatika. Hapa kuna rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Ukienda chooni useme Allahumma ftah li abwaba rahmatika kisha uingie na mguu wa kulia, ufanye hivyo? La, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith, kisha uingie na mguu wa kushoto, si hivyo? Hivi ndiyo sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kwa usichukue vitu vya huku kavitia huku, vya huku kavitia kule. Na mara nyingi watu waingie katika bid'a kwa kitendo kama hiki. Akachukua mahali ambapo sipo akaika, mbona afanye hivi, lakini kule sasa kule fanya, lakini hapa si sawa. Mnifahamu nafikiri. Hii ni hasa katika sehemu hii. Wala yasihu an yuammama fi kulli dhikrin au dua, wala sio sawa ukaeneza hii hukumu katika kila unapomtaja Allah na kila unapoomba dua wewe wajifutafuta tu. Haa, walam yathbut an nabii sallallahu alaihi wasallam fi dhalika hadithun, wala haikuthubutu hadithi kutoka kwa Mtume sallam mbali na hapa kuwa kuna sehemu nyingine ambayo hujifuta. Walihadha qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala sema wa amma mashuhu wajhahu biyadayhi فليس عنه فيه إلا حديث أو حديثان لا تقوم بهما حجة. Kule mtu kujifuta uso wake kwa mikono yake haswa akishaomba dua. Kuna wengine wakishaomba dua akimaliza afute nao uso. Hii haikuthubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, haikuthubutu. Ingawa wako baadhi ya wanaoviona wamekwenda kuwa yafaa kwa sababu kuna baraka katika ile dua unayoiomba na watarajia rahma kwa Allah subhanahu wa ta'ala ukadha, lakini ukweli ni kwa haikuthubutu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ubora ni kule kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakuna ubora kama kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amefanya wewe fuata nyuma, hakufanya wewe wacha. Huwezi kuwa mcha Mungu wewe zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huwezi kabisa, hata ukafanya nini. Tuseme Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema baada ya swala tasbihi yafanywe hivi kwa idadi hii 30 na kadha, 30 na kadha, 30 na kadha. Wewe ukasema mimi nitafanya 100, mimi nitafanya 100. Hatujui sisi ni kwa nini Mtume sallam ametuelekeza kufanya ile idadi aliyoiweka. Kwa sisi tushikane na ile ile idadi. Haiwezekani kuwa mimi na wewe twamcha Mungu zaidi kuliko Mtume Muhammad sallam kabisa, hatuwezi. Sasa wewe katika zile adhkar muqayyada fanya vile vile kama Mtume, kisha baada ya hapo sasa ukiwa watembea fanya tasbih 10,000, nani atakwambia kitu? Fanya mpaka uchoke, hakuna mtu atakukataza. Lakini kama kwa mfano baada ya swala shikana na vile vile alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo fanya adhkar, kukatazwa kwa idadi ambayo haina kisheria, haikuwekwa ya mipaka mutlaqan. Leta tasbih unavyotaka, mswalie Mtume sallama unavyotaka kwa wingi sana, kila ukimswalia wazidi kupata thawabu. Lakini ukisema kwa mfano baada ya swala Allahumma salli wa sallim ala, tena wengine wafanya kuhusu sayyidina, ukiangalia yule Wahabi yule, unaona yapinga ile. Si kupinga, sisi twasema wewe si mcha Mungu zaidi ya Mtume sallam na masahaba. Lau kama ingelikuwa hili jambo lipo angetufundisha Mtume sallam. Ama kuna makosa angekwambia hivyo. Sasa wewe wataka kumswalia Mtume sallam baada ya si mahali pake pale. Haya ndiyo yale aingia msikitini, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Wewe kwa mfano umeketi darasani, hata katika shule, manake wengi wapenda shule, wacha tuwatolee mfano huo. Mwalimu asomesha hesabu, wewe umeketi na kitabu cha geography. Mwalimu asomesha hesabu, wewe umeketi na kitabu cha geography. Akwambia ondoa kitabu hicho, maana yake kitabu cha geography hakifai, hakuna somo hilo. Hilo somo liko, lakini ikifika wakati wake toa kitabu cha geography, sasa hesabu. Na ndio maana wengine hupata sufuri katika hesabu kwa mambo kama haya. Na pia katika dini ndio maana wengine hawapati thawabu kwa mambo kama haya, sababu apeleka dhikr mahali ambapo sio pake. Mmeelewa? Sijui, si kupinga kumswalia Mtume ni kuwa hapa si mahali pake. Na wengi kama nilivyotaja mfano huu hapa mwanzo, waingia katika bid'a katika mlango huu, ukapeleka kitu mahali ambapo sio pake. Hivi wewe waweza kwenda chuoni kusoma Qur'an? Sasa mtu asoma Qur'ani kule, asoma Qur'an chuo huku waoga. Mtu akakwambia, shekhe, uko chooni huko, si mahala pake. Maona watu wankuwapinga mpaka Qur'ani. Subhanallah, Qur'ani pia yapingwa. Hakukupinga, ukitoka keti soma Qur'ani juzu 20, nani atakukataza? Lakini hapa si mahali pake. Sio muelewa.
Hii mifano mmeitoa ili muelewe. Isije mtu akakufiringa kwamba wewe wapinga kumswalia mtume. Hatupingi. Lakini hapa si mahali pake. Hapa Mtume sallam ametuwekea utaratibu. Huu ntuwekea. Sisi tuufuata huu utaratibu. Sasa ukishamaliza ule utaratibu wa Mtume sallam ushaisha, watoka wenda zako, endelea kumswalia Mtume sallam. Swalie Mtume sallam, endelea siku nzima mswalie Mtume. Ajri ngapi utapata? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Thawabu ngapi utapata kwa kufuata amri hii ya Allah subhanahu wa ta'ala? Nyingi sana. Tayeb, turudi hapa. Qala wa qawluha yabda'u bihima ala ra'sihi wa wajhihi wa ma aqbala min jasadi. Mwanzo yuanza na kichwa chake, kisha uso wake na sehemu ya mbele ya mwili wake. Fihi bayanun anna sunnata an yabda almuslimu bi'ali badanihi. Hapa tupata faida kuwa katika sunna ni kuwa yule Muislamu anapofanya sunna hii ya dhikri hii katika kulala, aanze sehemu za juu katika mwili wake, kuanzia kwenye kichwa. Fayamsaha ala ra'sihi wa wajhihi wa ma aqbala min jasadi, atafuta kichwa chake, uso wake na sehemu ya mbele katika mwili. Thumma yantahi ila ma adbara minhu, kisha atamalizia sehemu ya nini ya nyuma katika mwili wake kufuta. Wasunnatu an yaf'ala dhalika almuslimu thalatha marratin ta'assiyan birrasul alkarim sallallahu alayhi wasallam. Na sunna ni mtu alifanya hili jambo mara tatu akiwa amuiga mtume wake kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Thumma inna surata alula min hadhihi suwar althalath. Hapa Sheikh Abdul Razzaq jazahu khairan ataeleza kwa kifupi tu hizi sura tatu maana yake nini. Na hili pia ni jambo muhimu sana watu kulielewa, kuelewa maana ya kile anachokisoma mtu. Kwa hiyo hapa ataeleza hizi sura tatu kwa kifupi, lakini kwa kifupi sana. Thumma inna surata alula min hadhihi suwar althalath قد اشتملت على ذكر صفة الرب جل شأنه بل أخلصت لبيان تلك الصفة. Sura ya kwanza ambayo ni sura gani? Al-Ikhlas. Kuna watu akiambiwa mtu soma suratul Ikhlas hajui, waweza kushtuka hajui. Yeye wajua ukimsoma qul huwallahu ahad atasoma qul huwallahu ahad mpaka mwisho, haimshindi, lakini hajui kama jina lake yaitwa suratul Ikhlas. Sasa sisi tumezoea ile sura huwa yaitwa kwa jina ambalo imetajwa pale ndani, lakini suratul Ikhlas haikutajwa al-Ikhlas ndani yake. Ukisoma hii sura utaona neno ikhlas ndani yake. Lakini kwa nini imeitwa suratul Ikhlas? Kwa nini qul huwallahu ahad imeitwa suratul Ikhlas? Asema hii sura ishtamalat ala dhikri sifati rabbi jalla sha'nuhu, ndani yake imekusanya kutaja sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, mwanzo mpaka mwisho yamzungumzia Allah peke yake, sifa zake. Bal ukhlisat li bayani tilka sifa, bali hii sura imesafishwa na chochote kile, ni Allah peke yake anayezungumzwa pale, sifa zake tu peke yake. Ndio maana ikaitwa suratul Ikhlas, kwa sababu hii sura haimzungumzii yoyote mwingine isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. ولهذا سميت سورة الإخلاص لأنها مشتملة على إخلاص التوحيد العلمي لله تبارك وتعالى. Sababu ndani yake imekusanya التوحيد العلمي, nao ni tauhid ya kumweleza Allah subhanahu wa ta'ala sifa zake, majina yake. Sababu hili huwezi kulipata isipokuwa kwa ilmu, mpaka usome ndio ujue sifa za Allah na majina ya Allah. Walau qila li ahadin man huwa Allah, kwa mfano mtu akaulizwa nani Allah, hebu jieleza ni nani Allah. Faktafa fil jawabi ala hadha suali bitilawati hadhihi surati, yeye akatosheleka katika kujibu, akajibu lile swali kwa kusoma hii sura. Lakana aljawabu wafiyan kafiyan, jawabu lake litakuwa limekamilika kabisa. Ukaulizwa man huwa Allah, ukasema qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wewe umemweleza Allah kikamilifu bila ya upungufu wote kwa kujibu kwa hii sura. Wal ahad Qul huwa Allahu ahad. Ahad maana yake nini? Qala huwa almutafarridu bil kamali wal jalal, ni yule ambaye ni wa pekee katika ukamilifu na katika utukufu, ni pekee yake subhanahu wa ta'ala. Alladhi lahu alasmaul husna, yule aliye na majina mazuri, wasifatul kamilatul ulya, na aliye na sifa zilizokamili tukufu, wal af'alul muqaddasatu al'azima alladhi la nadhira lahu wala mathil, na vitendo vyake vitakatifu vitukufu vikubwa, yule ambaye hana mfano wake subhanahu wa ta'ala, ni yeye peke yake katika kila sifa na jina analomiliki Allah subhanahu wa ta'ala, ni yeye peke yake, hakuna mwingine. Qul huwallahu ahad. Ukizungumza kila jina, kila sifa ya Allah, hakuna yoyote mwingine aliye na majina kama yale, hakuna yoyote mwingine aliye na sifa kama zile. Na majina hapa tukikusudia kwa maana yake, kwa sifa yake. Sasa mtu aweza kusema lakini mbona jina fulani pia Allah subhanahu wa ta'ala jina hili amempa mtume wake bil mu'minina, kwa mfano raufun rahim, la, lakini maana yake hii si sawa ikija kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wasamadu ay almaqsudu fi jami'i alhawaij, yule anayekusudiwa. Allahu samad, yule anayekusudiwa katika kila haja walionayo viumbe. فأهل العالم العلوي والسفلي مفتقرون إليه غاية الافتقار يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله. Wallahi kuwa utakavyokuwa wewe, ufunguliwe katika ulimwengu utakavyofunguliwa, ikawa ukiwekwa katika orodha pengine wawekwa katika wale watano wa mwanzo wanaomiliki kweli kweli katika hii dunia, lakini antumul fuqara'u ila Allah, wallahi si chochote ni kwa Allah, mwahitaji kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pumzi wewe, angalia pumzi unaovuta hii, wahitaji wewe Allah subhanahu wa ta'ala akupe. Na jeuri za watu wengine wanazokuwa nazo, kuna watu jeuri, kufar hawa majeuri, mpaka wapo katika makafiri ambao wakanusha kuwa Allah amewaumba, bali wasema hakuna muumba. Atembea kila siku katika hii ardhi, avuta pumzi, aona mbingu, aona ardhi, aona mito, aona majabali, aona kila kitu, kisha asema kila kitu hapa kimekuja chenyewe. Kuna watu waishi na kujidanganya tu, na ukimuuliza swali dogo tu huyu mtu hawezi kujibu. Lau kama utamwambia wewe ukifa uenda wapi, huwa yule mtu akifa yuenda wapi? Hili swali la waudhi wewe, wallahi alazim. Na wengi waishi katika dhiki kwa sababu hawaelewi wenda wapi. Muislamu ana raha. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amemueleza kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa maisha yake enda vipi, ajua afanye nini, aelekea wapi. Kuna watu waishi wana maswali katika kichwa chao hayajibiki. Vipi mtu hufa? Binadamu alikuwa mzima hivi kisha ghafla hufa, kuna nini kwani? Kuna kitu gani kimekosekana katika ule ule mwili ambao ulikuwa wazungumza, watembea, wafanye kila kitu, ghafla umekuwa hauwezi kufanya chochote? Wallahi hawezi kupata jawabu. Wasalunaka anir ruh qul ar-ruhu min amri rabbi wama utitum min al-ilmi illa qalila. Vile mtakavyofika katika teknolojia hamutoki nje ya aya wama utitum min al-ilmi illa qalila. Fika mtakavyofika katika ilmu, bado nyinyi ile elimu mliopewa ni chache. Kwa usifanye kibri kwa Mola wa ya ayuha al-insan ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Kitu gani wewe cha kughuri kwa Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala mkarimu? Qutila al-insanu ma akfara, ameangamia mwanadamu. Ni mbaya alioje mwanadamu, vipi anavyomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala na neema nyingi ambazo Allah amempa. Lau kama utafikiria wewe miaka 100 kabla leo ulikuwa wapi? Ulikuwa watajika wewe? Hauko. Kisha nani akakuleta? Nani aliyekuumba wewe mpaka ukaja hapa duniani? Kuna maswali mengi ambayo hawezi kujibu.
Utasikia nature, nature, nature nini? Huyo nature ni nani huyo? Mnayemzungumza nyinyi? Mother nature. Mother nature. Hao mother nature ni nani? Ukiulizwa yeye, mama nature ni nani? Yaani ni watu kujidanganya tu nafsi zao ili mradi tu apinge. Na subhanallah, pamoja na kuwa dhehebu hili la kisafii, lakini laenea sana mpaka kufikia baadhi ya vijana wakiangalia hatari ya mtoto wa Kiislamu asiposomeshwa dini yake. Mwajua nyinyi, kuna jambo nitalizungumza kama litawaudhi, poleni. Haya mashule mnaosomesha watoto wenu mengi, au naweza kusema mipangilio ya mashule yamfundisha mtoto kuitakidi kuwa hakuna Mungu. Sijui, mimi ninasoma shule, lakini hakuna, tuzungumzie vitabu vya shule vinavyozungumza, sizungumzi wale walimu wanasomesha ama nini. Hakuna pale ndani katika elimu ya kidunia concept eti ya kufundisha wewe uwepo wa Allah. Sijui mafahamu nazungumza nini. Yani pale unapofundishwa ni kama kila kitu ni wewe mwenyewe wafanya na kila kitu ni nature, na mtu akizungumza mambo ya kimungu aonekana huyu mbunga kweli kweli huyu. Hebu mafundishwa nini katika biology ama katika history? Kama kuna mtu anasoma history hapa, mimi nimesoma history kidogo kisha nikaitupilia mbali, kwa sababu unaona upumbavu mtupu pale ndani na uongo kweli kweli. Uongo mwingi sana umetiwa pale ndani. Watosha uongo wa kuzungumzia mambo ya yaitwaje ya utumwa, namna wanavyosingizia Waislamu na kuwazungumza vibaya na kuwa wao ndio wafanya kadha, ndio mpaka ikatia chuki hapa baina ya watu na nini. Subhanallah, mambo ya ajabu sana. Alhasil, pale ndani kuna sehemu masomesho kuhusu huyu mwanadamu asili yake yatoka wapi. Theory, yarhamukallah, waita theory wao, lakini ni myth, si theory ile, ni upuzi tu, hakuna ukweli ndani yake, ambayo ndiyo yatiliwa nguvu ni kuwa mwanadamu asili yake ametokamana nani? Na nyani, ape. Ndio sasa wasomeshwa sijui homo nani, homo habilis, sijui mpaka kafika homo sapien. Sapien sisi sio? Tuitwa sapien sisi. Ha? Homo sapien. So homo erectus kisha homo sapien. Eti wafundishwa wewe waambiwa hivi ndio tatawuri ya mwanadamu mpaka kafikia hapa. Ha, kwa nini amfikia hapo? Sikiliza. Wasema kwa sababu yule nyani wa kwanza ambaye babu yao wanaumuita wao babu yao, sisi hatukubali hilo, sababu zetu wanadamu na baba yetu ni Adam. Lakini wao yule nyani wao wa kwanza yule alihitajika, kwa mfano alihitajika kuinua mkono kupanda mti mpaka akasimama hivi. Si muelewa? Wasema hivyo wao, ama ninakosea? Yani yale mahitajio yake ndiyo yakamfanya akawa you evolve. Muelewa? Hebu muulize swali. Huko kuevolve kwa huyu nyani, hawa nyani walioko mwituni sasa hawataki wao kula chipsi, hawataki hawa nyani kula faluda. Mbona hawageuki wakaevolve wakawa wapika kule ndani? Halafu simba mbona hakuevolve, alikuwa nzubaa? Kweli ushajiuliza maswali? Simba ana nguvu kuliko nyani, humla swa wakati mwingine ndaa zikizidi jamaa hugeukiana kule, akaliwa akafanya kitoweo na simba. Sasa alikuwa simba leo awe yuhutubu hapa na bichwa mtu kisawasawa hivi hutubu hapa kwenye mimbar, mngelinyooka nyinyi, kile kibri chenu mngekiwacho kifanya mchezo wewe papurwa kama hivi. Mbona hakuevolve huyo simba akasimama akawa yuwatembea jamani? Au tuachane na simba basi, ndovu mkubwa zaidi, ana nguvu zaidi, sio? Hivi alikuwa nyani tu mwerevu, yule ndovu alikuwa yeye yahitaji kubaki anajipua lake tu akishikashika nyasi, sio? Hataki yeye kukaa chini akapiga mtele na tumbo lake lile kubwa akawa yualawali kisawa sawa, hataki hiyo. Hebu msichezee akili bwana. Halafu hivi ndio vitu mwasomeshwa kwenye mashule, lakini ikija kuzungumzia kuhusu aliyeumba ile ya wani nini ni myth. Yani watu wasema tu kuna mtu kuna Kitu yani kilichotuumba, yani yachukuliwa kama ni kitu cha kipuzi tu, labda yaweza kuwa kuelezwa kwa paragraph moja tu, watu wengine waitakidi kuwa wao wameumbwa. Haya, nendeni tu. Ikiwa huisomi dini yako, wallahi alazim, kuna hatari sana. Hivi dunia inavyokwenda, hawa watu wanavyokwenda, wawapeleka watu katika ilhad, wawache dini. Wao hawajali. Muislamu maadamu ni Muislamu, vipi atatoka katika Uislamu? Basi namna gani atamuondoa katika ile njia? Angalau apate Muislamu jina, iwe Muislamu lakini hafanyi vile vitendo vya Muislamu. Wao wakifika hapo pia wamfaulu, yatosha kuoni Muislamu jina. Na wako wanaokubali sasa hivi kuwaoni Waislamu kwa kitambulisho tu, haswali mtu, hafungi, hatoi zaka, hafanyi chochote, lakini jina lake Muislamu. Wako wengi. Sallallahu yahdina wa iyahum. Tayeb, turudi hapa. Kwa hivyo as-samadu al-maqsudu fi jami'i al-hawaiji, anayekusudiwa katika haja za waja zote. Hata hao mnaowaona wanaofanya kibri yao, akifungwa choo huyo hukumbuka kuna aliyemuumba. Tushawaona wangapi? Hakuna Mungu, hakuna Mungu. Akaambia haya, hunyi wewe wala uendi chooni wala hukojoi, finywa. Arukaruka kiruka chini, arukaruka kiruka chini, mwisho waomba dua. Ah, yankuwaje? Ndivyo alivyo mwanadamu, alivyokuwa amewachiwa ajiona yeye mjuaji, lakini akishafinywa kisawasawa na kupewa mtihani, da'u Allah mukhlisina lahu din, ageuka ghafla amuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika wakati pengine labda hakuna tena, haikufu, kama vile alivyofanya nani Firaun. Firaun alikanusha, bali akajiita yeye ana rabbukumul a'la, lakini alipopatwa na kutikiswa ndani ya bahari asema nini? Amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu israila wa ana minal muslimin. Allah amwambia alana, sasa basi, ulivyokuwa umepewa nafasi ulikuwa huwezi kurudi. Sasa waqad asaita qablu, kabla ya hapo ulikuwa hakuna mwenye kibri kama wewe. Wallahi, na hivi ndivyo alivyo mwanadamu. Afanye kibri atakachokifanya, atakuja kubanwa na mtihani na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa amtakia kheri, basi iwe kabla ya umri wake kuisha, akarudi kwa Allah. Lakini ikiwa ndio ashakwenda, ndio yuwafa pale, basi haitamfaa chochote yeye kusema ninaamini wakati roho yake yatolewa. Qala فأهل العالم العلوي والسفلي مفتقرون إليه غاية الافتقار. Watu wa ulimwengu wa juu malaika, na watu wa ulimwengu wa chini katika binadamu na wanyama, na wote wamuhitajia Allah subhanahu wa ta'ala. Yasalunahu hawaijahum wa yarghabuna ilayhi fi muhimmatihim, wamuomba haja zao, wakimbilia kwake katika mambo yao muhimu wanaotaka wafanyie. Li'annahu al-azim al-kamil fi jami'i awsafihi wa nu'utihi, kwa sababu Allah ndiye adhimu, aliye mkubwa, aliyekamilika katika sifa zake zote subhanahu wa ta'ala. Wa min kamalihi subhanahu annahu lam yalid wa lam yulad likamali ghinahu, katika ukamilifu wake subhanahu wa ta'ala hakuzaa wala hakuzaliwa. Hakuzaa kwa sababu ana ukamilifu katika ukwasi wake, hahitaji yoyote. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Na hapa katika kusoma watu wengi ukosea hii faa itia sukun. Walam yakul lahu kufuwan ahad, la kufu, kuna dhamma hapa katika fa. Walam yakul lahu kufuwan ahad, yasoma hivyo. Na wewe jichunguze, utakuta wakati mwingine tena ukisoma haraka haraka wapita nayo ile dhamma waitia sukuni, na wengine pengine labda saini ndio wajua kama ina dhamma. Hapa ni dhamma, si sukuni. Si walam yakul lahu kufuwan ahad, kufuwan ahad.
Asema walam yakul lahu kufuwan ahad la fi asma'ihi wala fi awsafihi wala fi af'alihi tabaraka wa ta'ala, si katika majina yake wala sifa zake wala vitendo vyake, hakuna yoyote anayefanana na yeye Allah subhanahu wa ta'ala kabisa. Hizi sura mbili zilizobakia nizieleze, wakati umesonga sana. Nikianza hapa sijui kama nitamaliza kwa wakati wa sawa. Mwasemaje? Twende. Basi wacha mpite haraka haraka. Wa amma almu'awwidhatani falaq na nas, ففيهما التعوذ بالله عز وجل من الشرور جميعها والآفات كلها. Ndani yake mna kutaka ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na shari yote, kutokamana na maafa yote. Fasuratul falaq fiha ta'awudhu billahi alazim bi rabbil falaq. Katika suratul falaq wajilinda na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na nini? Kutokamana kila shari, lakini katika sifa yake Allah subhanahu ni rabbil falaq. Nini maana yake rabbil falaq? Ay faliqul habbi wan nawa wa faliqul isbah. Inna Allaha faliqul habbi wan nawa, anayepasua tembe na kokwa ile ya mmea mpaka ukatoka ule mmea ni Allah subhanahu wa ta'ala, yeye peke yake. Kwa ukiweka wewe kwa mfano maharagwe, ile tembe ya maharagwe katika ardhi, anayepasua ikatoka mmea ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na kokwa mfano ya tende, kokwa ya tende ile, ushaona kokwa ya tende ile kuipasua na meno wewe washindwa, shika ume kwe, kama mkweli wewe. Sasa Ramadhani kuna tende, ikifika magharibi leo chukua ile konde ya tende ifinye hivi kwa meno yako mpaka kama meno avunjiki. Lakini pale Allah hupasua ukatoka mti. Kwa ile tembe ndogo unayoiona ngumu kweli, Allah huipasua subhanahu wa ta'ala ikatoka mmea. Kisha baada ya haya yote Allah alikufanyia waje kumkufuru na kumkanusha Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Faliqul isbah, yeye ndiye anayepasua asubuhi ikapambauka. Min sharri ma khalaq, wa hadha yashmalu jami'a ma khalaqa Allah min al-insi wal jinni wal hayawanat. Hapa wajilinda kutokana na kila shari ya kila alichokiumba Allah, bimaana yaingia ndani yake shari ya kila kiumbe cha Allah katika watu, majini, wanyama. Fayastaidhu bikhaliqiha min ash-sharri alladhi fiha, ajilinda na muumba wa viumbe hivi kutokamana na shari iliyomo ndani yao. Thumma khassasa ba'da hadha al-umum, kisha akakhusisha baada ya kutaja hii ambayo ni am, min sharri ma khalaq, sema faqala wa min sharri ghasiqin idha waqab, ay wa min sharri ma yakunu fi al-layli, na najilinda na wewe ya Allah kutokamana na shari inayokuwa usiku, hina yaghsha an-nas, usiku unapowafunika watu, watantashiru fihi kathirun min al-arwah ash-shirira wal hayawanat al-mu'dhiya, wakati wa usiku ndio wengi katika waovu waovu, zile roho mbovu ndio hutoka. Hata waizi waizi hawa huongojea ule usiku ukiingia lile giza ndio wakaenea. Kadhalika mashetani. Na ndio maana Mtume sana akatuamrisha sisi tuwaingize watoto wetu majumbani wakati wa nini? Wa magharib pale. Waingizwe nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu ndio wanapopita wale mashetani. Sasa anayekwenda kinyume na amri ndio aje kupata mtoto, sio mpagawa yule, sio mfanye nini, ni hao hao, sababu muacha amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoelekeza. Ule usiku unapoingia ndio wakati wa hizi na wanyama wabaya wabaya, nyoka, sio mara nyingi kutoka katika wakati wa nini? Wakati wa usiku. Kwa wajilinda na Allah kutokana na shari ya kile kinachotoka wakati kiza cha usiku kinapoingia. Wa min sharri an-naffathati fil 'uqad, ay as-sawahir allati yasta'inna ala sihrihinna bin-nafthi fil 'uqad, wachawi, vijichawi vile ambavyo hutumia katika uchawi wao kupuliza katika mafundo. Funga fundo ile akamroga yule mtu kisha apuliza, kisha afunga fundo apuliza, wanavyofanyia watu sihr, huku akisoma zile tamtama za shirk Akitaka msaada wa nani? Wa mashetani wamsaidie katika kufanya kazi yake chafu yanaifanya. Kwa hiyo wajilinda na Allah kutokamana na shari ya nini? Ya wachawi. Wa min sharri hasidin idha hasad. Wal hasidu huwa alladhi yuhibbu zawala an-ni'mati 'anil mahsud. Hasidi ni yule anayependa neema imuondokee yule anayemhusudu. Na pia si hii tu, akichukia tu ile neema hata kama hataki imuondokee. Kwa nini yule ampata? Na wako wengi hawa sasa. Kwa nini wako wengi mjua? Kwa sababu watu wengi hawataki kuisoma dini yao. Uislamu watufundisha sisi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyegawa hizi riziki. Kwa hiyo usawa Mtume sana ametuelekeza tukiona kile kinachotupendeza kwa ndugu zetu tuwaombe nini? Baraka. Na ukimwombea baraka na wewe kuna malaika pale akuombea pia wewe, amin walaka bimithlihi. Kama vile alivyonacho yule wamuombea wewe, na wewe pia Allah akupe mfano wake. Wengi katika wasi mwataka nyinyi wasoma mashule, waambiwa si wasomeshwe sasa yule fulani yule alifanya bidii hivi na hivi na hivi mpaka kafikia huku. Survival for the fittest. Sasa hapa ndio watu kwanza kiminyano hapa. Wakitoka pale sasa mwenzake katika shule darasani akimwona amefungukiwa, do yule nilikuwa naye bwana, tulikuwa tukikaa deski moja, alafu zuzu ilikuwa nikimwandikia sijui muandikie mpaka uchoke, lakini Allah anamfungulia ile riziki. Ndugu yangu, haiangaliwi akili. Wangekufa ndovu na visigi vingekufa vingi humu kama ni akili, tungelikula sisi riziki yote. Samaki pia iwala kule baharini, na kuna maji afungua mdomo si maji yatajaa, chaingia chakula tu. Samaki yule ndani ya bahari wala anaenda ukale baharini, fungua domo hivi maji yote ya chumvi yaingia ndani. Lakini angalia namna gani Allah anavyotoa riziki. Subhanallah, si kwa akili, ni Allah ndiye aliyejalia na kugawa. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, kazi yake subhana. Watakuitia dosari wewe? Why me? Why me wewe nani wewe? Kuna watu wengine wako hivyo Sheikh, hasidi kweli kweli. Wewe waishi hasid, akiona neema kwa mwenzake hana raha. Hata usipokuwa na raha huwezi kuizuia. Ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika lahu wama yumsik fala mursila lahu min ba'dihi. Kwa hivyo Allah akimtakia mja wake kheri, hata ukaenda wapi pia huwezi kuizuia ile kheri, wallahi huwezi kuizuia. Ni Allah bwana ametaka subhanahu wa ta'ala, wala si nyota bwana. Kuna wengine wanaambia yeye mwenyewe ana tuktuk, pia tuktuk ampata nyota yangu ya ng'ara. Wewe nini wewe? Tuktuk tu ushaanza shirki. Yani nyota ndio ilikupa tuktuk. Wallahi ya akhi, waweza kuona watu ampata kijivits tu, kijigari kidogo mashallah, ampata pale nyuma pale ashaandika vibwagizo vingi, nyota yangu ya ng'ara. Nyota gani uliona wewe? Hizi nyota hazikuumbwa kwa sababu ya kijigari chako hicho. Eti umpata kijigari chako. Nini hii kuingia katika shirk? Aliyekupa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia usiandike hadha min fadli rabbi, ukaidharaulisha aya ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kigari, na hadha min fadli rabbi. Alafu wengine juu andika wa min sharri hasidin idha hasad, kisha chini nyota yangu ya ng'ara. Si vituko hivyo ma. Aliyekupa ni Allah, na wallahi hakuna mtu aweza kumpokonya yule ambaye Allah amempa. Wewe ukijifanyiwa hasidi wajidhuru nafsi yako mwenyewe, waishi katika dhiki. Na ndio maana Mtume salama akatuwekea qaida akasema, undhuru ila man huwa asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum fa innahu ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaykum. Ukitizama katika dunia mwangalie aliyoko chini, usiangalie yule anaishi katika kasri. Kuna yule anayelala barabarani, wewe walala katika chumba, alhamdulillah, hiyo neema. Alafu kweni kiasi gani katika dunia mtu yahitaji kuishi na raha? Wallahi wakati mwingine ile mali kile ikizidi ni maradhi. Kuna watu hawalali shekhe, na sio kuwa eti halali maskini, pengine katika ule utajiri wake kuna vitu vya mpata na mitihani. Wewe ufikiria watu waishi bila mtihani hii duniani? Hii dunia hii hakuna ambaye ana mtihani, uwe tajiri uwe maskini. Wallahi uishi kwa raha hapa. Raha iko peponi jamani.
Kule ndio hakuna chochote, la yamassuna fiha nasabun wala yamassuna fiha lughub. Kule ndio darus salam, lahum darus salam inda rabbihim, kule kule. Innal muttaqina fi maqamin amin, ni kule bwana. Asikudanganye yote eti aishi duniani na raha hana mtihani, hakuna, isipokuwa mitihani ya watu yatafautiana. Basi wewe una mtihani wako wa kuwa leo waweza kupata hiki, kesho wakosa kile, sio? Lakini waweza kufanya subra. Kuna wengine wana uwezo na wana mtihani mkubwa kuliko wako, wallahi wana mtihani ambao waletea maradhi, lakini sisi hatuangalii hivyo. Sisi tuangalia watu tu, akitoka fungua macho tu, ya akhi nini, ana pikipiki, muangalia anayetembea na miguu, lakini yeye angalia yule aliye na gari, na yule mwenye gari angalia mwenye ndege. Ya nini haya? Ana pesa yule, wazitakia nini? Wewe kuwa na mamilioni utakaokuwa nayo waweza kumaliza zaidi ya sinia 5 za pilau hivi, mfano yani. Nasema 5, inawezekana jamaa yuwala kweli kweli, lakini 5 amaliza. Sasa hizo pesa zako zote, ikiwa sinia ya pilau yauzwa shilingi 200 kwa mfano, ilikuwa ya kutosha shilingi 1000 tu kwa siku, ushibe tena ibakie 1000 tu kwa siku, mfano yani nasema. Sasa zile zilizozidi zile ndio pale sasa mitihani, mara sio ameibiwa huku, mara sio amefanywa nini huku. Msione watu waishi na raha, kati kila mtu ana mitihani yake. Kwa hivyo huyu hasidi huyu atamani ile neema imuondokee mtu. Wayadkhulu fi dhalika al'ainu, na aingia ndani ya hii hukumu pia, au ndani ya hii isti'adha pia, yule mwenye kijicho. Kuna watu wana ain, subhanallah, na hao watu mara nyingi nafsi zao ni khabitha, na mtu akimuona yule mtu, chunga bwana, na ikiwa wajijua wewe una ain, wao wajijua wale. Ukiwa wajijua, usikose katika ulimi wako daima kumwombea mwenzako baraka. Yawezekana mtu kuwa na ain na yeye hakusudii hivyo, si ati yeye ni mbaya, lakini nafsi yake iko ile, akisema bas salamu alaikum, utaona vituko pale. Wallahi alazim, kuna watu akiangalia tu kitu, akifanya tu shetani ashachukua nafasi pale kuingia. Waweza kuona vitu wacha tu nikisema mweza kusema huyo afanye exaggeration, lakini kuna mambo yatokea kwa ain ajabu sana, mambo yatokea kwa ain ajabu sana. Na ili jambo Mtume sema al-ainu haqqun, bali akasema wengi katika umma wake watakufa kwa nini? Kwa ain, kwa ain. Na hili sikutie wewe hofu ukaishi piga aini yule, wewe fanya adhkar zako. Ikiwa aini nkupata, si kwa sababu yule ana nguvu lile jicho lake, la, kwa sababu sisi madhaifu katika kutaka ulinzi kwa Allah. Kwa sisi tufanye adhkar zetu, tujilinde, tutake ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe na aini yako, ikiwa wewe umefanya adhkar zako, Allah atakuhifadhi. Na ewe uliye na kijicho, naomba bwana, kama una kijicho, daima ulimi wako Allahumma barik, mashallah, Allahumma barik, Allahumma barik, isitoke katika mdomo wako, isitoke katika mdomo wako. Muombe ndugu yako baraka. Na hili jambo liko, na wengi katika watu huwapata. Kuna mmoja nitawapa mfano, mimi namjua tulivyokuwa tusoma kule Yemen. Kuna kijana mmoja, subhanallah, subhanallah, sisemi hivi mkasema watu wa Yemen wana aina, hata hapa wako wengi tu, lakini huyu ilikuwa tukisoma naye, ile gari ya kubeba mchanga ile yaitwa nini ile, kama yabeba hivi ya mwaga katika shovel, sio ile yabeba ile, wallahi asema nini, ile utafikiri mtu yatawadha, sio fahamu. Wallahi rabbi, ile gari likazima hapo hapo. Ya aqul lakum shay waqi', likazima pale pale. La ilaha illa Allah, mimi huyo. Akaenda pale akasoma Qur'ani hivi, bahati ni mtu wa sunna, ni talib ilm, akasoma akalitemea temea mate ile gari na akalisomea, kisha akamwambia hebu washa. Akiwasha ikawaka. Mweza kuona kama ni nini, ni story. Wallahi alazim, ansema tu hilo neno, angalia kama mtu yatawadha bwana. Pa jamaa wa jamakani kasi mwajisumbua nyewe, ngojeni sasa hivi soma soma ni washa, kiwasha gari likawaka, kazi ikaendelea. Kwa wako watu subhanallah, yani una ain. Kwa hivyo hii sura ukisoma wajilinda na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na watu kama hawa.
Li'annahu la tasduru al-ainu illa an naw'i hasad, sababu mara nyingi jicho halitoki isipokuwa kwa aina fulani ya hasad. Saa nyingine hakusudii, lakini kuna hasad fulani ndani yake. Wama khala jasad min hasad, kama alivyosema Sheikh ulislam, hakuna mwili wa mwanadamu hauna hasad, kila mmoja anayo. Lakini alkarimu yukhfi wallaimu yubdih, mkarimu huficha, lakini mtu mwovu mpaka katika maneno utamsikia, oh fulani bwana, rizqul kilab fil baramil ya akhi. Kuna msemo utasikia usema mbovu sana, rizqul kilab fil baramil ya akhi, yani riziki ya mbwa iko kwenye mapipa. Yani yule alikuwa stahili bwana, kama mbwa tu ampata kwenye pipa riziki yake. Huu msemo ukimwona mtu asema hivyo ujue hasidi. Wallahi alazim, mimi nimechunguza, nikiwasikia mtu asema hivi ujue yeye mhusudu mtu. Kwa nini yule ampata ajiona yeye mwerevu kuliko yeye yule, kwa nini ampata mimi sina? Hili jambo wacheni jamani. Mtoto wa fulani amefaulu, amwangalia kweli nini, muombee. Na wewe Allah atakupa wako. Ikiwa hakufaulu kwenye mtihani atafaulu kwenye mengine. Kwani lazima mtihani? Kwani wangapi ambao wampita mitihani wakaenda secondary, wakapita mtihani wakaenda university, wakaenda na mwenzake alidrop standard 6 U7, hashiki huyu, akaanza kuuza makaa labda, ama auza nini vitumbua, ama auza nini, ghafla amefungukiwa katika dunia. Mwisho yule amaliza university, boss Kibir ni muuzaji vitumbua, akaa mgoja tu alete CV yako hapa. Awafanya hawa ndio wafanyikazi wake, na makaratasi haya hamna yapo yatokea. Kwa hivyo si kufaulu, si kupita mtihani tu. Ikiwa mwasema kufaulu ni katika dunia, basi mtihani Allah akikuandikia utapata tu. طيب، فتضمنت هذه السورة الكريمة التعوذ من جميع الشرور عموما وخصوصا. Na ndio maana Mtume sallama akasema ma ta'awadha ahadun bimithli almuawadhatayn. Kwa nini? Kwa sababu hapa ndani yake umejihifadhi na Allah kutokana na shari zote, hakuna shari itakupata. Qala wa suratu an-nas fiha at-ta'awudhu bi rabbin nas wa malikihim wa ilahihim min ash-shaytanir rajim alladhi huwa aslu ash-shururi kulliha wa maddatuha wa asasu buduwiha wa fushuwiha. Katika suratu an-nas ameeleza kwa kifupi, kwa sababu maelezo mingi yale yalio katika suratul Falaq. Ndani yake kuna kujilinda na Mola mlezi wa watu anayewamiliki, ambaye ndiye Mungu wao, kutokamana na shetani aliyelaaniwa, ambaye ndiyo asli ya shari zote na ndiyo kiini cha shari na msingi wa shari. Kwake yeye ndiyo shari inapoanza. Wajilinda na Allah kutokamana na shetani. Min sharri alwaswas alkhannas alladhi yuwaswisu fi suduri an-nas min aljinnati wan-nas. فحري بالمسلم أن يحافظ على قراءة هذه السور الثلاث كل ليلة عندما يأوي إلى فراشه على الصفة التي كان يفعلها رسول الله صلى الله عليه وسلم، لينال بذلك حفظ الله ورعايته وكفايته، ولينام قرير العين، وبالله التوفيق. Hivyo Muislamu atilie mkazo ili jambo la kusoma hizi sura tatu kabla hajalala biidhnillahi taala, na we jaribu, utalala usingizi mzuri sana ambao hauna maudhiko ndani yake, hakuna ndoto mbaya, hakuna asubuhi ukiamka sijui wasikia tafash na nini. Neema, walala vizuri kabisa. Na wale wanaotufuata saa nyingine wauliza, mbona mimi nikilala nikiamka nafutuliwa nyele? Soma hizi, Allah atakuhifadhi. Hao wenye kufutua nyele pia Allah atakuhifadhi nao. Sijui ni kweli, lakini mmoja nifuata ananiambia kila nikilala nikiamka, na kweli nikimwangalia vya mabato mabato kichwa chake sijui. Ukisoma hizi biidhnillah Allah atakuhifadhi biidhnillah. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.